Mafatihul Jinan TV, nuru ya Uislamu.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna ubeti fulani ambao niliutaja unasema kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume ni kipenzi ambaye atakayesimama siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa kiumbe mwingine yeyote kufungua mdomo wake bila ridhaa ya Allah isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na atasimama siku hiyo kwa kazi maalum ya kukuombea wewe mfuasi wake kutokana na yale madhambi uliyoyafanyiza itakayosababisha wewe uingie katika moto, madhambi uliyofanyiza itakayokufanya wewe utaabike siku hiyo, siku ambayo tunaambiwa wakana yauman ala alkafirina athira, siku hiyo kwa watu wakorofi, watu makafiri, watu ambao hawakumfahamu Allah, watu ambao walikuwa wanaishi katika dunia wanaishi kama wanavyotaka waishi, sivyo anavyotaka Allah. Siku hiyo kwao ni siku nzito. Yeye mtume atasimama na kumwambia, ya Rabbi, kuna watu ambao daraja yao, kuna watu wanajitahidi kuswali, kufanyiza amali za khairat ili wapate radhi ya Allah. Kuna watu ambao vile vile kwa kuwa tunatofautiana kiwango cha imani, na pia katika pepo kuna watu daraja zinazidiana. Kuna watu ambao nabii atamwomba Allah, ewe Mola wangu, hawa watu uwapandishe katika daraja ya juu zaidi ya hii, uwapandishe katika daraja nyingine. Na kuna watu ambao matendo yao yatakuwa maovu, matendo yao hayatowaruhusu, watatupwa katika moto. Lakini mtume pamoja na kwamba ameshaingia humo, mtume atamwomba Allah wale watu watolewe, wapelekwe katika moto, katika pepo, siku ambayo ni nzito. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba huyu mtume daa ila Allahi, yeye ndiye anaitia watu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Falmustamsikuna bihi, yeyote atakayeshikamana na Mtume Muhammad, yeyote atakayeshikamana na mtume aelewe ya kwamba ameushika ukamba usiokatika. Ukiambatana na mtume, ukishikamana na mtume, ukafuata anachokuamrisha mtume, bila ya shaka wewe jifaharishe kwa kuwa umeshika ukamba ambao hauwezi ukakatika. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqa nabiyina fi khalqi wa fi khulqi wa lam yudaluhu fi ilmi wala karami. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewazidi viumbe wote kwa uzuri, amewazidi kwa ilmu, amewazidi kwa makarama, amewazidi. Mwenyezi Mungu kamuadhimisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jibril alayhi salam, siku moja alipokuja Jibril kuja kumkabidhi mtume aya katika Qur'an, aya inayosema kwamba warafana laka dhikrak, kwamba tumeuinua utaji wako. Jibril alipomkabidhi mtume aya hii akamwambia, atadri maana ya Muhammadin, unafahamu maana ya haya maneno ya kwamba tumeuinua utaji wako? Akasema mtume, sifahamu. Jibril akamwambia maana ya aya hii yani maana ya aya hii warafana laka dhikrak, maana yake idha dhukirtu dhukirta mai. Maana ya aya hii Mwenyezi Mungu anamaanisha kwamba anapotajwa Allah lazima na wewe utajwe pamoja naye. Sallu ala rasulillah. Leo katika adhana hakuna adhana itakayowaita watu kuja kumwabudu Allah, adhana ambayo hujamtaja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hiyo adhana sisi tutaiita ni adhana ya Kiyahudi. Ikama, muadhin akisimama hapa kukimu swala tuswali, kama hajamtaja mtume hatuwezi tukasimama kumwabudu Allah, kwa sababu ni kinyume cha sheria. Tunaswali swali rakaa ngapi utakayoswali wewe, kama hujamtaja mtume katika tashuhud, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kama hujataja haya maneno, hii sala yako haiendi kwa Allah, kwa sababu kuna kitu muhimu umebakisha, sala yako haijakamilika. Kwa hiyo anapotajwa Mwenyezi Mungu lazima Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atajwe pamoja naye. Ni huyu mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemleta kwetu sisi kuwa rehema kwa viumbe, kwa mnasaba wa kauli yake Allah akisema ya kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwamba hatukukutuma wewe ila tumekuleta ili uwe rehema kwa viumbe. Wafaransa wanasema il y a la différence entre le monde et l'humanité. Allah subhanahu wa ta'ala il a dit, nous ne t'avons pas envoyé au Muhammadin pour sauver de l'humanité. Wafaransa wanasema kwamba kuna utofauti baina ya dunia na ulimwengu. Kama Allah alivyosema, hatukukutuma wewe ila tumekuleta uwe rehma kwa viumbe. Le monde, donc l'humanité, c'est l'ensemble de plusieurs mondes. Ulimwengu ni mkusanyiko wa dunia nyingi, kwa maana kwamba dunia ina ardhi, ardhi ni saba. Juu ya ardhi kuna viumbe wanadamu, wako majini wanakaa juu ya ardhi, wadudu, ndege na kadhalika wanakaa juu ya ardhi. Ukiangalia katika huu mgongo wa ardhi, juu yake kuna system solaire, Wafaransa wanaita, kuna Jupiter, kuna kadhalika kadha wa kadha, zile zote zinapatikana katika ulimwengu. Sasa ukiangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutumwa kwa dunia. Aliyetumwa kwa dunia ni manabii waliokuwa kabla yake mtume, kama vile Nabiyullah Isa alaihi salam katumwa kwa dunia ya wana wa Israeli. Kwa mnasaba wa kauli ya Allah anatuambia sisi, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume kwenu. Lakini huyu Mtume Muhammad katumwa kwa viumbe wote, na anathibitisha haya mtume akisema ya kwamba wa ursiltu ila lkhalqi kafa, kwamba mimi nimetumwa kwa viumbe wote. Tutaulizana, umbu sio kiumbe? Umbu sio kiumbe? Yaani umbu kungata ngozi ya mtume marufuku, itakuwa imemvunjia heshima, kwa sababu ni mtume wake na yeye umbu anatakiwa amheshimu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Uwais al-Qarni, Uwais al-Qarni, mtu wa Yamani, alimzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema ya kwamba mara ashabu nabii minan nabii illa dhillahu, kwamba maswahaba wote wa mtume, maswahaba wote wa mtume hawakumuona mtume isipokuwa waliona uvuli wake. Watu alipozungumza haya maneno, watu wakatahamaki, ya Uwais al-Qarni, ebu Uwais, haya maneno unayozungumza ni haki? Wala Ibn Abi Quhafa wala Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu naye hakumuona mtume. Uwais akasema wala Ibn Abi Quhafa wala Abu Bakar Siddiq hakuona hakika ya mtume, waliona ni uvuli wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na nabii mwenyewe anathibitisha kauli hii katika hadithi sahihi inayopatikana katika kitabu Hujjatul Alamin. Nabii anasema, ya Abubakar, walladhi nafsu Muhammadu biyadihi ma yaarifuni haqiqatu ghayru rabbi, ewe Abubakar, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo katika mkono wake ambaye ni Allah, hayuko yeyote anayefahamu hakika yangu, anayenifahamu uhakika wangu isipokuwa Allah peke yake. Sallu ala rasulillah. Kwa taadhima aliyotaadhimisha na Allah huyu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aya ya Qur'ani inatuambia sisi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hebu iangalie hii amri.
Iangalie hii amri ambayo Allah anatuamrisha sisi. Amri ziko nyingi katika Uislamu. Allah alipotuambia sisi kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'alakum tattaqun, nimefaradhisha saumu, nyinyi fungeni. Lazima mfunge saumu ya Ramadhani kama walivyofaradhiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa na imani. Hakuna pahala Allah alianza yeye kwanza kufunga saumu ya Ramadhani ndo akatuambia wanadamu na kuamrisheni na nini fungeni. Allah katuamrisha tuswali, tunakuja kuswali kutwa, tunasimama tahajjud. Hakuna pahala Allah kaweka musalla kaanza kuswali yeye, katuamrisha sisi tuswali na ni lazima tuswali. Allah katuamrisha sisi mali zetu tunazokusanya tuzitoe zaka, mali zetu tutoe zaka, lakini hakuna pahala Allah kakusanya mali katoa zaka. Lakini ilipofikia amri ya kumtakia rahma kipenzi cha Allah, kipenzi cha umma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu inna Allaha, hakika Allah wa malaikatahu, pia na malaika zake. Yani wewe ukikaa utamkuta Allah na malaika zake yusalluna ala nabi. Hii yusalluna ni kitendo cha sasa, kitendo kinachoendelea. Wanamsalia, wanamtakia rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama rahma ya Allah, sala ya Allah kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sio kwamba Mtume anasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allah asemi hivyo. Rehma za Allah kwa Mtume, sala ya Allah kwa Mtume ni rehma zake alizomrehemesha Mtume, akamfadhilisha Mtume na kumfanya kuwa ni kiongozi wa walimwengu wote. Na sala ya malaika kumsalia Mtume ni kusalimu amri ya Allah, kusalimu amri ya Allah. Na sala yetu sisi, mimi na wewe, kumsalia Mtume tunaandikiwa thawabu. Sala moja wewe ukisimama hapa popote utakapokuwa sehemu tahara ukamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kitendo cha wewe kutamka hayo maneno unaandikiwa thawabu 10, hayo hayo maneno unafutiwa madhambi 10, hayo hayo maneno unapewa daraja 10. Sallu ala rasulillah. Ole wako atajwe Mtume mbele yako, wewe Muislamu ushindwe kumtakia rahma Mtume Muhammad. Nikupe hadithi. Siku moja Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha alikuwa amechukua vazi ya mume wake, akawa anaishona vazi ile, ilikuwa imechanika, vazi ya Mtume. Alipokuwa anashona lile vazi, ni usiku, alikuwa amewasha taa. Alipokuwa amewasha taa akaanza kushona, ghafla taa kikazima. Taa kilipozima, sindano aliyokuwa anashonea nayo Mama Aisha ikadondoka chini. Mama Aisha akawa anaitafuta kwenye kiza kile, hakuona sindano. Akawa anajiuliza katika kujihojihoji maswali, ghafla akaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mlangoni. Aliposimama mlangoni Mtume, Mama Aisha akaona sindano dogo iliyodondoka chini. Ndugu zangu Waislamu, alipoiona sindano hiyo akamuuliza Mtume, ni kitu gani kimekufanya ung'ae kiasi hichi? Kitu gani kimekufanya umeremete? Akasema aliwailu alladhi lam yarani yauma alqiyama. Mtume akasema, ole wao wale watu ambao hawatoniona mimi siku ya Kiyama. Mama Aisha aliposikia haya maneno akadondosha machozi, akamuuliza, faman alladhi lam yaraka ya Rasulullah, ni watu gani ambao hawatokuona siku ya Kiyama? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume kwamba albakhilu lam yarani yauma alqiyama, mabakhili hawatoniona siku ya Kiyama. Mama Aisha kuishia hapo, akamuuliza swali jingine, faman albakhil, mabakhili ni watu gani? Akasema albakhilu alladhi idha dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye mimi natajwa mbele yake naye anashindwa kuniswalia. Sallu ala rasulillah. Yeyote atakaye simama sehemu Na akatajwa Mtume, nawe ukafunga mdomo wako ukashindwa kumsalia, we ni bakhili. Na siku ya Kiyama huwezi ukamwona Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakati tunataraji sisi tukamuone Mtume, kwa sababu kuna watu wa Mwenyezi Mungu hata hapa duniani wanamuona Mtume katika ibada. Watu wanasimama usiku kumwabudu Allah kwa lengo ya kumuona Mtume, na kweli wanamuona Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wanamuona na Mtume anathibitisha, anasema atakayeniona mimi katika ndoto ni kweli ameniona hakika, kwa sababu shaitani hana ukorofi wa kukopi sura yangu mimi, hana ukorofi huo. Sallu ala nabii. Ndugu zangu katika imani, tunatafuta fadhila za Allah. Hatuwezi tukapata fadhila za Allah kama hatujashikamana barabara na mtume wake kipenzi chetu sisi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kafanya mengi, kafanya mengi. Na wewe, wapo watu hapa, sote ni wafuasi wa mtume, lakini tufahamu kuna watu ambao waliona uhai wao, yani uhai wao hauna thamani, bora uhai wa mtume. Ukiangalia, ukisoma kisa cha sahaba wa Mtume Muhammad Khusira Khubaib bin Khadij. Khubaib alimuaga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka Madina na kurudi Makka. Akamwambia Rasulullah, naenda nikawatazame ndugu zangu, kwa sababu toka tulivyokuja hijra naona muda umekuwa mrefu. Mtume akamridhia, nenda. Akaenda. Alipofika njiani akakutana na Makuraish kabla hawajasilimu. Makuraish makafiri wale waliokuwa hawajasilimu, wakamwambia Khubaib, stop, usinyanyue hao mguu wako hapo. Kawambia kwa nini? Kawambia wewe leo tumekunasa, tunataka tulipize kisasi cha wale ndugu zetu ambao waliuawa na mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Khubaib akasema mimi sina wasiwasi, mnataka mniue mimi kwa ajili ya mtume, siogopi kufa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakamkamata Khubaib, kikosi, sherehe kubwa, wanakwenda naye, wanataka wamuue. Ndugu zangu Waislamu, walipofika sehemu wakakata miti. Walipokata miti wanaweka kitanzi, wanataka wamfunge shingoni ili afe, kwa sababu yeye ni mfuasi wa mtume. Na Khubaib akasema lastu qubal an uqtala muslima, sina wasiwasi ni uweni. Wallahi, jamaa wale wakaanza ibada zao za kishirikina kusherehekea. Walipomaliza kusherehekea wakamwambia, bwana, tunaomba ufanyize ibada ya mwisho, tunataka tukuue. Khubaib akasujudu sijida mbili. Aliposujudu sijida ya kwanza, sijida ya pili, jamaa akaona siwezi kuchelewa sana kwenye kusujudu, hawa jamaa watahisi mimi naogopa kufa kwa ajili ya mtume. Jamaa akainuka kwenye sijida. Alipotoka kwenye sijida, wakataka wamshike wamtie kwenye kitanzi. Wanataka kumtia kwenye kitanzi. Khubaib akawaambia, ngojeni, nyinyi wote ni makafiri na hayuko yeyote atakayepeleka salamu yangu mimi kwa Mtume Muhammad. Mtaniua na hamtomwambia chochote. Ngojeni kwanza nimwamkie Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nikishamwamkia alafu mtafanyiza shughuli zenu. Khubaib akainua mikono juu akasema, Allahumma la ara ahadan yuballighu rasulaka minni salama, Allahumma balligh rasulaka minni salama. Sallu ala rasulillah. Ewe Mola wangu, la ara ahadan, sioni yeyote katika Waislamu, makafiri wamenizunguka, wanataka waniue kwa ajili ya mtume na hayuko yeyote. Naomba ewe Mola wangu ifikishe, fungua pazia zako, sauti yangu hii mimi imfikie Mtume Muhammadin. Ewe Mola wangu ifikishe salamu yangu kwa mtume. Nabii yuko Madina, Khubaib yuko Maka, nabii katikati ya maswahaba.
Anaitika wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maswahaba akamuuliza, min aina ya Rasulullah, hii salamu inatoka kwa nani? Akasema, min akhikum Khusira Khubayb bin Khadi, hii salamu inatoka kwa ndugu yenu nyinyi Khubayb bin Khadi. Yani baada ya shughuli hii, baadhi ya riwaya makafiri walimshika Khubayb wakamtia kwenye kitanzi. Walipomuweka kwenye kitanzi, hajafa, kamba ikakatika. Kamba ilipokatika, Khubayb akadondoka chini. Alipodondoka chini, makafiri wakawa wanatazamana, hawaoni mwili wa jamaa umekwenda wapi. Wanakuwa wanajiuliza, hivi ni ardhi ndio imekasirika, imechanika, imemmeza, au malaika wamekuja kumchukua wamekwenda naye? Mpaka sasa hawakujua Khubayb yuko wapi. Sallu ala rasulillah. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum. Atakayemnusuru Allah, bila ya shaka Allah atamnusuru. Hivi nikuulizeni swali, nani ambaye ana uwezo huo wa kumtafuta Allah sehemu aliko, aende akafanye istihzai, aende akafanye ugomvi, aende akamfanyie Allah yale ambayo Mwenyezi Mungu yeye hatoyaweza, alafu wewe usimame ukamsaidie? Yuko? Kuna mtu anaweza akampiga risasi Mwenyezi Mungu? Kuna mtu anaweza akamtia Mwenyezi Mungu kisu? Mradi wa kumnusuru Allah, mradi wa kumnusuru Allah. Al-Imamu Suyuti rahimahullah anaitafsiri aya hii, anasema mradi hapa ni kumnusuru Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yansurukumullah, atakayemnusuru Mtume bila ya shaka Allah atamnusuru. Wa yuthabbitu akadamakum, pia Allah ataithibitisha miguu yenu. Mradi wa kuithibitisha miguu yenu, ai amama adaikum walau kathura adaduhum, ni mbele ya wale maadui zenu, japo nyinyi mpo kikosi kidogo, kikosi chenu ni kidogo na maadui wa mtume kikosi chao ni kikubwa. Nyinyi mkiwa na nia safi ya kumnusuru mtume, ya kumtangaza mtume, bila ya shaka Allah ataithibitisha miguu yenu na mtapata ushindi, kwa sababu